Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 28 ya mwezi wa 9, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Wenseslao wa Bohemia Mfiadini.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu, sasa ndo wametulia huko uwinguni juu pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize hii historia yake kwa ufupi. Wenseslao alizaliwa Bohemia mwaka 907. Alizaliwa na baba Mkristo aliyekuwa mtemi wa Bohemia na mama yake Drahomira aliyekuwa mpagani akiwachukia sana Wakristo. Lakini bibi yake Ludmila alimlea Wenseslao katika dini ya kweli. Baba yake alipokufa, mama yake alitawala mahali pake. Alifunga makanisa, akawafukuza mapadri wasiwafundishe raia zake. Akatenda maovu mengi. Ludmila, bibi yake, alimhimiza Wenseslao kutawala mwenyewe na nchi yote ilifurahi kumpata mtawala mtakatifu mwaka 925. Alikuwa baba wa mayatima, akawatunza wagonjwa, akaenda kuwatazama wafungwa waliofungwa gerezani, akawakomboa mateka na kuwafariji maskini. Mara kwa mara alibeba mwenyewe mzigo wa kuni mabegani na kuwapelekea wale waliokuwa wakiomba msaada. Kila siku alikwenda kanisani hata wakati wa baridi kali. Kwa heshima sakramenti ya Ekaristi alipanda mwenyewe ngano za kuoka hostia. Alikamua mwenyewe mizabibu na kufanya divai itumiwe katika misa. Drahomira mama yake alizidi kughadhabika na kuona mtoto wake akiistawisha dini ya Kikristo. Nduguye Wenseslao, jina lake Boleslao, alikuwa mbaya kama vile mama yake. Wawili hawa walifanya shauri la kumuua mfalme. Walimwalika kwenye karamu na Boleslao akamchoma nduguye Wenseslao kwa upanga, akafa mwaka 935. Miujiza ilifanyika katika kaburi lake na Wenseslao hakukawia kuitwa mfiadini, naye anaheshimiwa kama mtakatifu msimamizi wa Bohemia.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru waende kila mahali, lako neno kuhubiri. Kweli Bwana walikwenda na kote kote kupita, hali wamejawa ari, ari isiyozimika.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Wenseslao tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatakeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Wenseslao wa Bohemia Mfiadini, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.